Sasa nimekufa ganzi na shangaa inakuwaje? Huyu mwanaume alikuwa anamfahamu yeye, ana mtoto naye. Yaani mtoto ana miaka 6 sasa hivi, miaka 6 labda hivi, maana ndio yuko la kwanza. Yeye alisema anakuja kujitambulisha kwa sababu huyo mke mwenza alikuwa ameshamfuata huyo Ida, wakawa wameelewana. Sasa lakini akiwaga anarudi nyumbani anamwambia umezaa huko nje, umezaa huko nje. Akiongea na Ida anamwambia mimi sina neno, nataka huyu mtoto wetu tu aje nyumbani. Huyo aliyezaliwa sasa alikuwa anamwambia Ida tunamtaka huyo mtoto wetu. Sasa akawa anajitia hivyo. Sasa nashangaa kitu kilichokuja kumshika tena, hata siku amefanya hao mauaji anasema mimi na Mama Dori hatuna neno, sisi hatuna neno, hatuna neno. Huyo mwanaume alishakuja huko nyumbani mara sio mara chache sana, alishakuja nyumbani. Sio kama nikujitambulisha, yani alikuja yani kama wakiwa mtu kama mtu na rafiki tu. Sio kama eti ameleta mahari au amefanya, hapana. Niliumia sana, hata mpaka sasa hivi nimeumia tu sana. Sasa ina maana labda alikuwa anataka auaue wote labda. Sasa bahati mbaya akafa huyo mwanaume. Nikasema tena sasa hata ingekuwa hapo wangekuja tena wengine labda wamshambulie huyo mama hapo, labda bodaboda walivyo, ingekuwa tena na Ida naye pia akaishia mahali pabaya tena hivyo hivyo. Yaani ni
Walikuwa na mgogoro muda mrefu kama mwaka jana. Kaka alikuwa amefikia hatua kutengana vyumba, ndivyo alikuwa ananieleza yeye kaka. Ehe. Huyo dada ndo aliondoka akahama chumbani. Mimi sijui kwa kweli. Hapo angeuliza watu wake karibu au majirani hapa. Yeye kaka ndio alikuwa ananieleza upande mmoja, sasa siwezi upande wa pili. Ananieleza kama sababu kubwa ni tangu alipoanza mahusiano huyo, alipoanza mahusiano huyo mwanamke, na aliniambia kuna hela alichukua dukani, sijui huo pia ulianzia. Akaenda kufungua duka Karatu. Ndivyo alivyoniambia kaka yeye. Sina uhakika. Nilimuona akijiposti, nilimuona tu akijiposti huko Zanzibar, lakini sijui habari zingine. Mimi yaani siwezi hata kujua. Siwezi, kwa mtu wa misimamo yake tu ambaye haishauriki.